Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman wa alhiqna bi'ibadika as-salihin. Ahlan wa sahlan bikum wa marhaban ya sadatu ya kiram fi sirati al-atira natahaddathu fiha an hayati Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika kipindi chetu cha sira bado tunamzungumza mtukufu wa daraja katika sira yake na maisha yake, hatta na'lamahu wa na'rifahu wa naqtadi bihi wa natahalla bi akhlaqihi wa bihayatihi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir ila akhir al-ayat. Tunapomzungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nuqaddimuhu kaqudwa, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ni kiigizo chema, ni ruwaza njema, ni mfano wa kuigwa, ni mfano mwema. Kwa hiyo historia, qasas, tarikh ni kitu muhimu sana, na ndio maana ikaja katika Quran, laqad kana fi qasasihim ibra. Lakini pia ikaja katika baadhi ya ayati nyingine, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak, tunakusimulia wewe Muhammad akhbari za mitume waliopita kabla yako, ili tupate kuutia nguvu moyo wako, kuufanya moyo wako uwe madhubuti kwa yale yanayosimuliwa na kupata taslia ndani yake na kuona mengi ya faida ambayo mitume wenzako wametoa kwa umma wao na watu wao na katika hii dunia. Kwa hiyo wewe ukisikiza au kusikiliza visa vya mitume au visa vya wema waliotangulia, fatashabbah bihim fa in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahun. Msemaji aliwahi kusema, jifananishe nao hata kama hutokuwa kama wao, lakini kule kujifananisha na watu wema tu ni moja katika dalili ya kufaulu na ni jambo zuri. Kwa hiyo jifananishe na mitume, jifananishe na wema waliotangulia, jiepushe na yale ambayo yanazungumzwa yaliyowapata wabaya na wababe ambao walijiona kwamba katika hii dunia wao wamefika. Tunafuata nyayo za wema, tunajiepusha na nyayo za wale waovu. Karibuni tena katika kisa cha Mtume Muhammad, historia yake. Tumemuona amemaliza vita vya BADRI, kaifa taamala ma'al usara au asra Badr, lakini pia shakhsiyat albariza allati taqaddamat wa afdat binafsiha mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama vile Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, amu nabii, Abu Izza wa Abu Azza na wengine ambao tuliwazungumza katika mateka wa kivita. Vita vya BADRI kulitokea miujiza mingi sana, lakini muujiza mkubwa nuzulul malaika, ni wale malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala waliotumwa wakawasaidia waumini. Sahibu Zad al-Ma'ad Ibn al-Qayyim au Ibn Qayyim al-Jawziyya kataja moja katika miujiza yaliyotokea katika vita vya Badr ni yule sahaba akiitwa Ukasha aliyepigana mpaka upanga wake ukavunjika, akamwendea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, waqad inqata'a sayfuk, upanga umevunjika, unavunjikia juu ya shingo za watu.
Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akachukua gongo katika magongo aliyoyapata katika hauli yake pale, akampa, haya, pigana na hilo. Lile gongo alilopewa Ukasha akalichukua, anasema faadat fi yadihi saifan tawilan abyad. Mara tu kulikamata gongo alilopewa Bwana Mtume, kwambia qatil bihadha, haya upanga umekatika, likipigana kwa hili. Sio pale pale ulibadilika ukawa ni upanga mrefu mweupe. Faqatala bihi, akautumia Ukasha upanga ule katika kuutumia katika vita vya Badr. Anasema Ibn Qayyim aliendelea kuutumia upanga huu ambao asili yake ilikuwa ni jadhalan min alhatab, kuni tu pale, watu wenyewe wamekusanya kusanya kuni, Mtume kampa gongo, limebadilika limekuwa upanga, kautumia bwana huyu Ukasha. Anasema mpaka katika hurubul arridda, hurubu ridda, Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu indama haraba mani'i az-zaka. Hurubu ridda ni vile vita ambavyo Abu Bakr aliwapiga vita wale waliokataa kulipa zaka kama nguzo miongoni mwa nguzo za Kiislamu, katika harbu aliyopigwa Musailima al-Kadhab. Katika vita hivi ndipo alipouawa Ukasha, na ule upanga wake aliokuwa nao pia aliutumia katika hurubu ar-ridda. Ikhwata al-imani wal-Islam, taalau linadhkura shay'an an nataiji ghazwati Badr. Leo tutataja baadhi ya injazat allati tahaqqaqat baada Badrin al-Kubra, yale matunda, mafanikio yaliyotokana na vita hivi. Once Mtume alipomaliza vita vya Badri tu, habari zikafika katika miji ile mikubwa mikubwa ya Maka ya Waarabu na pembezoni mwake, intisaru Muhammad, Muhammadi ameshinda vita. Fahaba baadhu qabaili Quraish wa man hawlahum, hofu ikaanza kuingia sasa katika nyoyo za watu Waarabu, wakaanza kumwogopa Mtume Muhammad. La, jamaa alikuwa na watu 13,300, yani 313, 14, kapiga jeshi la watu 1000. Tena watu kila wakisimuliwa, hebu niambie kauawa nani? Wanazungumza watu lam yakunu fi hisban, kwamba hawa watakufa. Abu Jahl kafa, ayaya, Abul Bakhtari kafa, Umayya ibn Khalaf kauawa, Al-Aswad kafa. Yani vile vigogo ndo vinatajwa. Bila shaka vita hivi vilikuwa na mshindo mkubwa fi qulubi al-kuffari jami'an, katika moyo wa kila aliyekuwa anapingana na Mtume Muhammad alipata shock aliposikia natija ya vita vya Badr. Mpaka pale Madina kulikuwa na wapinzani wakubwa, miongoni mwao Mayahudi. Wakawa sasa wanapata wasiwasi, hii kumbe huyu ndo adui yetu tuliokuwa naye, nguvu zake ni kiasi hiki. Sasa habari hizi ziliwapelekea baadhi ya watu kurudi nyuma, kujipanga upya, na wengine wakaamua hasa kuachana na fikra ya kuwa maadui wa Muhammad, wakaingia katika Uislamu, lakini nifaqan. Na ndio maana ukisoma historia ya Bwana Mtume utakuta kuna watu wanaitwa wanafiki. Munafiq ni nani? Man yudhhiru lislama wa yudhmiru lkufr, yani qalbuhu maliun bilkufri wa lisanuhu yantiqu bishahadatain. Munafiq ni yule ambaye anadhihirisha Uislamu, anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, lakini moyoni mwake anasema mpuzi mtupu, hakuna lolote, huyu si mtume wala siamini mimi anachokisema. Wa idha laqu alladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un, inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Hii ndio hali ya hawa waliokuwa shock kwa ushindi wa mtume na wakaanza kumwogopa mtume. Baadhi yao wakasilimu wakaingia katika Uislamu nifaqan, sio kwamba wamekinai, la, hawana budi na wanataka kuficha baadhi ya upande fulani wa hali zao. Pia kukawa kuna wasiwasi mkubwa juu ya rihlat ash-shitai was-saif, ile misafara ya kibiashara. Maana mwanzo wa vita vya BADRI ni msafara. Sasa watu wakawa wanakaa wakiwaza, he, itakuwaje biashara zetu sisi ikiwa hali ya jeshi ya Muhammad ni kama hivi? Tukitoka Maka sisi twenda zetu Syria, lazima tupite Madina. Tukipita Madina, Muhammad ndo yupo tena, sio mtu wa kudharauliwa tena, ana nguvu kiasi kwamba amewaua vigogo wetu. Hii ikawa ni wasiwasi amu umeenea, bali si kwa Makuraishi wa Maka tu, hata Waarabu wengine. Ndio maana kukajitokeza katikati hapa kabila linaitwa Bani Sulaim au Ghatafan. Hawa pia walikuwa na masalih yao, raauha muhaddada inna masalihana fi khatar. Hawa pia nao wanaona hii kuna interest zetu ziko hatarini. Muhammad ishakuwa mkubwa, ashakuwa na jeshi kubwa linatisha, yajibu an na'mala shay'an. Sasa ili kurudisha na kumrudishia Muhammad kwamba bado tuko hai, lazima tufanye kitu. Ndio maana kabla ya vita vya Uhud ambavyo ni vita vikubwa baada ya vita vya Badr, hapa katikati hapa baina ya vita vya Badr na vita vya Uhud kulitokea baadhi ya vita vidogo vidogo, lakini vilikuwa na athari kubwa, na sababu yake kubwa ni natija ya vita vya BADRI na ushindi wa Bwana Mtume Muhammad, na kuona makafiri kwamba masalih yao, interest zao ziko hatarini. Wakajikusanya kule watu wanaitwa Bani Sulaim, Ghatafan. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata habari. Ukumbuke kwamba Mtume yuko aware kwa kila jambo, na hivi ndivyo yambaghi an yakuna alqaid arraid amir. Kiongozi anatakiwa awe yaqdhan, asiwe anachezewa chezewa, awe na mukhabarat wake wanampa habari kwa kila linalotokea katika dunia. Lastu bilkhibbi wala alkhibbi yakhdauni, Umar alikuwa akisema mi sio mpumbavu wala hakuna mtu atakayenihadaa. Na ndio maana Mtume alikuwa akiwaambia wengine, unataka kwenda zako Makka ukasema nimemuhadaa Muhammad mara mbili. Abu Izza huyo akaambia hutowahi kunihadaa, la yuldaghu lmumin min juhri marratain. Kiongozi anatakiwa awe aware, awe anaona mambo yanavyokwenda, liyufiqa lima yaduru haulahu, awe ameamka, sio anachezewa chezewa tu. Mtume Muhammad akaandaa jeshi baada ya kusikia Bani Sulaim huko wanajiandaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanawatia hofu Waislamu wasije wakaendelea kuyatia dosari masalihi yao. Akaandaa jeshi kutaka kumpiga Mtume. Mtume akawaendea huko huko mpaka sehemu inaitwa Mau Kudr. Hivi vita vilipata jina ya Qarqaratul Kudri au Ghazwatu Bani Sulaim, Bani Salim au Sulaim ndo kabila katika Ghatafan. Ukisoma katika history utapata Ghazwatu Kudri au Mau Kudri, katika sehemu ya maji ambayo wanatumia hawa Bani Sulaim. Ndipo hapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka Madina mpaka akafika sehemu hiyo, akapiga kambi, akakaa muda wa siku tatu, lakini hakumpata mtu. Hao waliposikia tu Mtume anakuja, hao wakatawanyika. Na hii ni katika miujiza aliopewa Bwana Mtume Muhammad mwenyewe. Alikuwa akisema Rasulullah, nusirtu birru'b, Mwenyezi Mungu amenipa nusra ya kuwatia hofu maadui zangu. Tena masira tashahar, yani mwendo wa mwezi mzima huko waliko, ili niwafikie itabidi nitumie nini mwezi mzima ndo nifike. Basi huko waliko mwendo masira ya mwezi mzima washakuwa na mimi. Ndio maana alipofika katika Mau Kudri lam yalqa harban, akapata wote wamekimbia. Tena kukimbia kwao wameacha wanyama wao, ngamia wao, zaidi ya ngamia 500 wamewaacha nyuma na mchungaji wake. Hizi mali zote zikawa ni ngawira fi aidi almuslimin. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawagawa ngamia 500 kwa wanajeshi wake wote, kila mmoja akapata ngamia Wawili katika Ghazwatu Qarqara al-Kutr, Ghazwatu Bani Sulaim au Ghazwatu Ma al-Kutri. Hii ni katika moja miongoni mwa matukio au vita ambavyo vilikuja baada ya vita vya Badri, ambavyo mshawasha mkubwa wa makafiri ni kutaka kuonyesha kwamba lam tamut shaukatuhum la zalat shaukatul mushrikina haya, bado nguvu yao ipo na bado sio watu wa kuchezewa. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kila adui akinyanyua kichwa alikuwa anagongwa kwa kitu kizito katika kichwa chake na hanyanyuki tena, kuendeleza ule ushindi uliopatikana katika vita vya Badr. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi zake Madina. Pia wanasema katika vita vilivyotokea baada ya Ghazwatu Badr ni vita inaitwa Ghazwatu Sawiq. Sawiq kwa Kiswahili cha haraka haraka ni uji, porridge ambao sisi tunatumia mara nyingi, lakini kila jamii ina uji wake. Waarabu wana sawiqi nyingi sana na huwa mara nyingi huita shurba, lakini hinta inapochanganywa na laban, ikachanganywa na samli, ikachanganywa na asali, yote hii ni aina ya sawiq ambayo ndio tunayoizungumza. Hivi vita, Abu Sufyan ambaye ndo kwa qaid wa ule msafara ule uliosababisha vita vya Badr, alitoka Maka akaja zake Madina kwa ajili ya vita akiwa na watu faris 200, wanajeshi 200 kutoka Maka kaja zake Madina. Huku Madina alipokelewa na tumbo miongoni mwa matumbo ya Mayahudi katika vijiji vyao wa Bani Nadir, bwana mmoja akiitwa Sulamu ibn Mishkam au Salamu ibn Mishkam. Huyu ni katika viongozi wa Bani Nadir, yale matumbo manne au kabila nne za Kiyahudi, Banu Qainuqa, Banu Quraidha na Banu Nadir. Hawa Banu Nadir katika viongozi wao alikuwa anaitwa Salamu ibn Mishkam au Sulamu ibn Mishkam. Huyu ndiye aliyempokea Abu Sufyan na wanajeshi wake kutoka Makka, akaja akawakalisha, akawapa zile nuktatu dhaaf za jeshi la Kiislamu. Vipi mnaweza mkali attack, vipi mnaweza mkafikia nyinyi kuwatia dosari hawa, kawapa ile mikakati. Hawa watu hawa walipofika Madina, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata habari, akaandaa na yeye watu 200 kwenda kulifesi jeshi hili la Abu Sufyan, ambao ripoti zilishakuja kwamba qatalu rajulaini, wameshaua watu wawili, wa ahlaqu nakhlan, wakachoma baadhi ya mitende. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka na jeshi lake kwenda kumrde Abu Sufyan. Alipotoka tu Abu Sufyan kusikia kwamba Mtume anakuja, wakakimbia katika mji wa Madina, wakarudi zao Maka. Jeshi lao lilikuwa faster, Mtume akawa wao wako nyuma yao, wanawakimbiza, wanawatoa mbio katika nchi ya Madina. Angalia namna ya jeshi la Kiislamu. Miongoni mwa mambo walioyapata katika natija ya vita vya Badr ni experience au khibra, experience ya kupigana. Waislamu mali walizozipata, utajiri walioupata, nguvu walioipata, ile maanawiya confidence walioivuna, na pia makida anwa min alqital, na uwezo wa kupigana walioupata, ikawa ni raha juu ya raha. Abu Sufyan ili kulifanya jeshi lake liwe jepesi kufika Madina bila ya kukamatwa na Bwana Mtume, wakawa wanadondosha baadhi ya mizigo ambayo ilikuwa ni mizigo mizito kwa wanyama wao, ili wapate wepesi wa kukimbia haraka Madina. Wakadondosha mitungi ambayo ndani yake ndio kulikuwa kuna hizi sawiq. Ndio maana hivi vikaitwa Ghazwatu Sawiq. Tulipokuwa thanawi tukisomeshwa hii sira ya ghazawat, tulikuwa tukiita vita ya uji. Vita ya uji, sawiq kwa maana ile ile ya uji ambao tunaotumia, japokuwa viungo na vitu vilivyotumika ni tofauti. Sasa kudondosha kwa mitungi ile na sawiqi zao zile, Waislamu wakawa wanazivuna, ni ngawira, wanazichukua. Fasumiyat ghazwatu sawiq bisababi dhalika. Hii ndio iliyopelekea hii vita ikapewa jina la Ghazwatu Sawiq. Ikhwata al-imani wal-Islam, baada ya vita vya Badr ikaja vita vya Mau Kudr au Ghazwatu Bani Sulaim na Ghazwatu Sawiq. Hapa mbele kuna vita muhimu sana Tunataka tuielezee katika vita ambavyo walipambana Waislamu na wasiokuwa Waislamu, lakini vinataka kituo na kipindi chake maalum kirefu chenye kufika angalau dakika 35 mpaka 40. Inshallah, mpaka hapo tutakapokutana tena katika kipindi cha 61 ambacho ni hiki kwenda katika 62. Leo tuko katika kipindi cha 61 hiki ninachokizungumzia. Inshallah tuje tena tuonane katika halaka au episode ya 62, tuzungumze madha baada ghazwati Sawiq, kulitokea nini baada ya vita vilivyokuwa vikiitwa vita vya Sawiq. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata taibina, wassalamu alaykum.